Hadithi za kweli na Mtiga.
Karibu kwenye Hadithi za Kweli. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah na huu ni mwendelezo wa sehemu ya pili kuhusu hadithi ya ndege iliyopotea miaka 35 na kurudi ikiwa na wafu 92. Ndugu na jamaa wa abiria waliopotea pia walisahau na kumshukuru Mungu kwa kile kilichotokea, na dunia ikawa shwari kabisa. Kila mtu alikuwa anaendelea na pilika zake. Ilipofika Oktoba 12 mwaka 1989 katika kiwanja cha ndege cha Porto Alegre Airport kilichopo huko Brazil, ilionekana ndege ikikaribia kutua uwanjani hapo. Kwa mbali ilionekana kama ndege ya kawaida na hakuna aliyeitilia hofu, ila kadri ilipozidi kukaribia kutua ndipo wahudumu na wasimamizi wa kituo cha ndege katika kiwanja cha Porto Alegre Airport walijawa na hofu, kwa sababu kwa siku hiyo hawakuwa na ratiba ya ndege kutua uwanjani hapo saa na muda kama huo. Wasimamizi wa kituo hicho walidhani kuwa labda ikawa ndege hiyo imepata hitilafu, hivyo imelazimika kutua kwa dharura. Lakini walikuwa na maswali ya kujiuliza ambayo hata wenyewe hawakujua nani atayajibu. Kwa nini ndege inatua bila ya kutoa ishara yeyote ya dharura au hatari? Mbona hawajasikia hata sauti ya mmoja wa wahudumu wa ndege au rubani akipiga simu kuomba msaada wa kutua kwa dharura? Wakati wote wakiwa kwenye mawazo mazito pasi na kujua ni nini kitatokea huko, ndege ya Santiago Airline 513 iliyopotea miaka 35 iliyopita ilikaribia kutua kwenye uwanja wa ndege wa Porto Alegre Airport uliopo Brazil. Ilipokuwa katika harakati za kutua, hali ilikuwa shwari kabisa. Wasimamizi wa kituo cha Porto Alegre Airport waliweza kuiona kwa ukaribu zaidi ndege hiyo ikitua, japo ilikuwa na mwonekano wa kuchakaa na ya kizamani sana. Baada ya kupotea kwa takriban miaka 35 mahali kusikojulikana. Ukimya ulitawala ndani ya ndege kwa takriban dakika 15. Hakukuwa na dalili ya mtu kushuka au hata mlango kufunguliwa. Hali hiyo ikazidi kuzua uoga zaidi kwa wahudumu wa uwanja huo wa ndege waliokuwa zamu siku hiyo ya Oktoba 12 mwaka 1989. Baada ya kimya kirefu kupita, ndipo wasimamizi wa Porto Alegre Airport walianza kuisogelea ndege hiyo iliyotua bila ya taarifa yoyote. Ndani ya ndege hali ilikuwa tulivu sana, hakukuonekana mtu yeyote kukatiza au hata kufungua mlango. Yaani hakukuwa na dalili kama kuna watu ndani ya ndege. Waliposogea karibu zaidi na kuichunguza ndege hiyo, ilionekana kujaa ukungu sana kwenye vioo vyake, kiasi usingeweza kuona chochote kilichomo ndani. Kwa uhalisia, ilionekana ni ndege ya maajabu kwelikweli, tena ndege ya kizamani, unaweza kuiita kuukuu. Hali ya ukimya ilizidi kuwastajabisha wasaidizi wa kituo cha Porto Alegre Airport. Kwa haraka sana, walinzi waliokuwa zamu waliitwa na wakaisogelea ndege hiyo iliyotua bila ya taarifa na wakaanza kuifanyia uchunguzi. Walipofanikiwa kufungua mlango na kuingia ndani, hawakuona hata mtu yeyote kukatiza ndani yake wala kufungua mlango. Wakaanza kufanya jitihada za kuingia ndani. Ndipo wasimamizi na walinzi walipopigwa na butwaa la aina yake kwa kile walichokiona kwenye ndege hiyo. Walibaini kuwa abiria na watu wote waliokuwemo kwenye ndege hiyo wakiwa wamekaa kwenye viti vyao kana kwamba ndio safari inaanza. Walimkuta pia rubani amekula pozi katika kiti chake, akionekana kama anasubiri ruhusa ya kuondoka. Kitu cha ajabu na kutisha ni kwa abiria wote 88 waliosafiri na ndege hiyo, wasaidizi pamoja na rubani, Wote walikuwa wafu, tena walibaki mifupa mitupu tu. Kitu kilichowafanya wanasayansi wakune vichwa na kutoamini walichokiona ni kuwa mwili wa aliyekuwa rubani wa ndege hiyo Bwana Miga Victor Kari bado ulikuwa unaonekana umekaa kama mtu aliye hai. Pia sauti ya injini ya ndege hiyo ilikuwa inaunguruma. Ujio wa ndege ya Santiago Airlines 513 ulizidi kuwashtua watu wengi na ulimwengu mzima ukapatwa na mshangao usiokadirika, huku magazeti ya kila nchi na dunia nzima yalibebwa na kichwa cha habari kilichoihusu ndege ya maajabu iliyopotea mnamo mwaka 1954 na kutua baada ya kupita miaka 35. Gazeti maarufu la The Guardian la Marekani liliandika kichwa cha habari kilichosema "An aeroplane from hell landing in Porto Alegre Airport, Brazil." Yaani ndege kutoka kuzimu yatua katika kiwanja cha Porto Alegre huko Brazil. Pia mwandishi wa gazeti la Weekly World News Bwana Irwin Fisher alilipamba gazeti lake kwa kichwa cha habari kinachosema 1954 Airliner lands with 92 skeleton on board, ikiwa na maana ya kuwa ndege ya mwaka 1950 yatua na mifupa ya watu 92. Na magazeti mengi mengine yaliandika juu ya maajabu ya ndege hiyo, huku vichwa vya habari vilikuwa na maswali mengi mno, tena yasiyokuwa na majibu. Vichwa vya habari vilisema: inawezekanaje ndege kupotea kwa muda wa miaka 35? Je, ilikuwa wapi kwa muda wote huo? Na kwa nini watu wote wamekufa lakini injini bado inaunguruma? Kwa leo naomba niishie hapa. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Usikose kusikiliza mwendelezo wa hadithi hii siku ya Ijumaa.
Hadithi za kweli na Mtiga.